Sasa nakutuma, nenda kafanye kazi yako.
Lakini nilishakwambia kuwa yule mzee anaonekana ni tapeli sana. Alafu kwani pesa zake huwa anapeleka wapi? Maana kila unapomuona yeye na msuli na bakola yake, yule atakuwa anafuga majini yule.
Ana majini yoyote yule, usichokijua yule mlevi, na akilewa pombe zake zinahamia chini.
Ah, zitakuwa pombe za kienyeji hizo.
Sasa nenda kawashughulikie.
Isije ikawa bwana Mkata Malinda katika pilika pilika zake wakawa nao wamemkamata.
Kiukweli hili suala ni zito, na jinsi ulivyonielezea napata picha fulani kwamba kuna tatizo. Naona tusipoteze muda kwa sababu ni vyema tukaenda kwenye serikali za mitaa tukatoa taarifa mapema ili tujue tunasaidika vipi, ndugu yangu.
Sawa sawa, ila ili swala nakuomba usimwambie mtu yoyote, kwa sababu wale mabwana walivyonikamata, walivyonitupa, waliniambia endapo akisikia nimesema kwa mtu yoyote watanirudia, na kama wale mabwana ikiwa wamemkamata na bwana Mkata Malinda, kutakuwa na kazi ya kufanya.
Billahi minashaitani rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi huoni haya wewe mchana kweupe wafanya shirki? Na ukizingatia si Muislamu wewe, na kuuliza si Muislamu wewe. Sasa hapa tu umeangukia kwenye nyumba hii yenye karama ndogo tu. Je, ungeangukia huko kwa mafezuli wangekufanya nini wewe? Au ungeangukia sehemu yenye karama kubwa na wakakuua, ungeeleza nini ukifika kwa Mola wako?
She nisaidie. Haya yote ni matatizo tu haya. Ni stili watu wasije wakaniona, yakawa mambo mengi. Nisaidie.
Sasa hebu nyanyuka. Nyanyuka, jikaze. Ikiwezekana ni kustili kidogo, ili mradi uyavue hayo mavazi, ili hata ukitoka watu wasije wakakufanya kitu kibaya.
Mazingzong kibao. Jemi! Jemi! Jemima! Kama za Tarzan.
Kuwa mwangalifu sawa. Vile vyumba nilivyokuambia ndio huwa vinapatikana maeneo hayo kwa wingi sana, kwa sababu inasemekana hapa ndo kuna mlango wa kutokea. Kule tulipotoka kule ndo kuna mlango wa kuingilia, hapa upo wa kutokea. Huwezi kuona.
Kwa hiyo shemeji, mimi nadhani bwana Abubakari aliyokueleza amenyoosha, hajapindisha maneno. Na hayo ndio tulioambiwa huko katika hizo serikali zetu, kwa sababu serikali kama unavyojua huwa wanapenda kufanya vitu kwa uthibitisho. Kwa hiyo walijaribu kutuelekeza, lakini pia wametuambia tuwe na subira.
Da, lakini shemu, yeye nina wasiwasi, unajua nina wasiwasi, na wasiwasi sana. Na ukizingatia huyu ni kaka yake, labda anaweza akawa hanajua sehemu alipo, lakini hataki kuniambia mimi shemeji yangu. Yaani ninachokuomba shemeji yangu, kwa sababu najua uko karibu na yeye, yaani wewe ushakuwa kama family friend, yani ushakuwa family friend kwetu. Kama kuna chochote shemeji yangu, naomba usinifiche, niambie tu ili niweze kujua. Maanake hapa nimefika, nasikia nimechoka mwili, moyo, yani hata sielewi.
Kuhusu kujua chochote kwa bwana Sheikh Abubakar sidhani, lakini kuna jambo ambalo linanifikirisha kidogo, hilo sikuwahi kukwambia kiukweli. Kuna biashara ambayo mimi nilifanya na bwana Mkata Malinda. Kuna nyumba tuliuza bwana mmoja anaitwa Sugu. Tuliuza na kila mtu akapita njia yake. Lakini baada ya ile nyumba kuiuza, muda kidogo ukapita, na kuna siku nilitekwa mimi. Na nilivyotekwa, wale watu ambao waliniteka waliniulizia sana kuhusu huyu bwana mkubwa wa kuitwa Sugu, kwa sababu huyu bwana mkubwa anaitwa Sugu mimi namfahamu kidogo, japo sio kiundani. Na mteja ambaye alinunua hiyo nyumba alimleta bwana Mkata Malinda. Sasa sijaelewa hili tukio la mimi kutekwa linaingiliana kidogo na kupotea kwa bwana Mkata Malinda, lakini kila nikitathmini jibu bado sijalipata.
Sawa sawa, kwanza nikupe pole shemeji yangu, hayo mimi sikuyajua kabisa, isipokuwa na wewe hukuniambia. Sijui hukuniambia kwa sababu ya kile kiwewe nilikuwa nacho. Ungeniambia shemeji yangu, hata mimi ningejua. Lakini shemu kingine, kwani hiyo mali mliuza ilikuwa ya magendo?
Biashara ilikuwa ni halali kabisa, kwa sababu hata serikali walihusika, lakini nahisi huyu bwana Sugu huyu yeye ndo atakuwa ni mtu wa magendo magendo, kwa sababu Hata baada ya biashara kufanyika, baadhi ya fedha zetu alikimbia nazo na hadi leo hii hajulikani wapi alipo. Lakini siwezi kumchumia sana dhambi kwa sababu sina uhakika sana.
Haya sawa shemu. Kama nilivyokuambia basi mimi nakutegemea sana. Isipokuwa naye shemu pia namsubiria aniambie kilichoendelea, lakini ndio kama hivyo nawategemea sana jamani. Mtafutieni mume wangu, bado nampenda. Unajua yule ndio roho yangu jamani. Bado nampenda, namuhitaji sana kwenye familia tunamuhitaji. Kwa hivyo nawategemea sana jamani, shemeji yangu.
Oh, nyumba imejaa mazonge, nyumba imejaa visanga.
Umeelewa mazingira humu ndani?
Mwenye sielewi, nakuta ovyo ovyo.
Ndio tumeacha msichana ambaye atakayesimamia usafi hivi.
Na mvulana. Hivi mfanyakazi ulimpata wapi? Maana anaonekana ni wazembe wazembe. Ona vitu vipo ovyo ovyo. Dirisha lile likoni. Milango, si unaona?
Lakini ina maana gari hawajasikia, ina maana sisi tunakuja tukachukua mabegi wenyewe kwenye gari tuingize ndani.
Kama amekwambia hivyo nenda kachukua mwenyewe. Jemi! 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 Jemi!
He Mola wangu, kwani napitia kipindi kigumu kiasi hiki? Yuko wapi mume wangu? Nani kamshikilia mpaka amesahau familia yake? Au kuna jambo gani baya limemkuta huko? Da! Nimesubiri kwa kitambo kidogo. Nadhani huu ni muda sahihi wa kuchukua maamuzi. Ila sasa nipite njia gani jamani? Niende kwa mganga kama alivyonishauri au nisidishe maombi tu? Ee Mwenyezi Mungu, mlinde mume wangu kwa aliko.
Yaani vitu vipo ovyo ovyo hata havieleweki. Sijui wameenda wapi hao.
Mke wangu.
Abe.
Hivi unaweza kuamini kwamba hata huko hawapo?
Sawa atakuwa wapi? Hivi mume wangu, wale wafanyakazi wapumbavu kama hao uliwatoa wapi? Hata waeleweki, hata wajui nini muhimu wao. Vioo vyote vipo wazi madirisha.
Mimi sidhani kama kuna usalama humu ndani.
Yaani usalama ni mdogo sana.
Vipi? Maji, maji. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maneno hayo Waswahili hawakuyanena kwa bahati mbaya. Nilikwambia usifanye chochote mpaka unishirikishe au uniulize. Usiamini kitu chochote utakachokiona. Lakini Umeshindwa kufuata matakwa yangu, si ndio? Ukiendelea na ubishi wako utakukuta jambo.
Oh, nyumba imejaa mazonge, nyumba imejaa visanga.
Hakuonekani kama walikuwa hata usafi wenyewe unafanyika humu.
Si unaona mwenye mazingira hayaeleweki. Vitu vipo ovyo ovyo.
Hivi mke wangu. Huko chumbani pia hayupo huyo mdada.
Huyu mdada hayupo, sijui ameelekea wapi. Labda uwapigie madalali zao, huenda wanajua walipo.
Mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Hem, njoo mara moja. Ni nini hiki? Yaani watu wameacha mlango wazi mpaka wanaingia machizi humu ndani.
Nakusikiliza kijana, maana sio kwa bashasha hizo na uhitaji huo. Na imekuwaje, mbona siku mbili tatu hizi sijakuona?
Tupo. Sema si unajua mambo mengi. Yaani kuna vitu nilikuwa najaribu kuviweka sawa. Na ndio maana unaona sikuonekana hapa. Kuna mchongo mmoja hivi, kuna jamaa nilijaribu kuongea naye hivi anifanyie mpango kuhusu passport, si unajua?
Kwa hiyo bado una dream za kurudi huko ulikotoka?
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Wewe umetimiza baadhi ya ndoto yako. Ndio maana upo katika mjengo hapa, uko na familia, unaishi. Na mimi kuna ndoto zangu ambazo nataka nizitimize, ambazo nilijaribu kuzipambania, lakini najua sehemu gani nilifeli. Umeona? Kwa hiyo nataka nije nipambane, nifanikiwe, ili na mimi nije niwe na familia, niishi yale maisha ambayo nataka. Mimi mwanangu, ndoto yangu kubwa, mimi nataka niwe na gorofa hata lotion 3, niwe nakaa juu huko mwenyewe. Sijui umenielewa?
Yeah, okay. Sawa. Yaani umekuja na mipango gani sasa? Yeah. Yaani, una mipango ipi ambayo unajua unataka kufanya?
Swali zuri sana. Unajua kipindi kile nipo South, kuna network nilijaribu kuitengeneza biashara, ila nilifeli kwa sababu ya mtaji. Kwa hiyo najua nikipata pesa nianzie wapi.
Hivi unajua madawa ya kulevya yanalipa sana ndugu yangu. Yaani ukipiga dili za hizi dili za drugs unatengeneza hela nyingi sana. Na ndio kitu ambacho mimi nataka kufanya, na ndio maana
Hebu wewe mnyamaza bana. Wewe unakuaje wewe? Afu unataja madawa utafikiri unataja yani utafikiri unataja biashara ya scream labda eh? Hivi unakuaje wewe? Hivi unajua athari ya hicho kitu ambacho umekizungumza hapa?
unajua wewe
Watu wanaofanya biashara leo wanakuwa wana madoni, wana mipango, wanafanyaje, yani kuna backup ambao ipo. Afu sio sahihi katika familia yetu sisi. Sisi hatukulelewa hivyo. Hivyo hii tabia umeipata wapi? Hata anko nani yule hakuwa hivyo. Wewe tabia umeipata wapi? Umerithi kwa nani? Eh? Kwa hiyo umenitoa huko nimekuja hapa ndo unanieleza huo ujinga. Ah, fine. Hizo hela unazipatia wapi za kufanyia hiyo biashara?
maswali rahisi sana. Bro, si sehemu tunauza.
Eh?
Tunauza hapa, tunauza nyumba, tunauza hichi kiwanja, wewe unachukua 50 yako, mimi nachukua 50 yangu.
Hivi Sugu, ngoja nikuulize swali. Yaani hizo target zako kwamba za kufanya hiyo biashara ni kwa sababu ya mjengo. Hii nyumba si ya kwangu mimi. Eh? Unauzaje nyumba yangu mimi?
Sikia nikwambie. Mimi nauza hili eneo. Sio kwamba nauza nyumba yako. Wewe unaweza ukachukua nyumba yako, unaweza ukachukua tofali, unaweza ukachukua mabati yako, ukachukua na vitu ambavyo vipo ndani ya asset zako hizo. Mimi haina shida. Mimi nauza hili eneo. Hili eneo mimi mwenyewe nina mamlaka nalo. Sijui unaelewa hilo.
Sikia. Hapa hapauzwi.
White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. Oh, nyumba imejaa mazoge, nyumba imejaa visanga, hakuna anayeka, kila anayepanga. Yani uwe na hela usiwe na hela lazima ukonde, na ukipata hela unawaza ukanywe pombe, maana usipolewa humo ndani unakosa la. Na baba pombe alikata, ukilewa ndo yanazidi mabara. Unalala chumbani, unalala chumbani. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House, ina mauzauza. White House, White House, White House,